E bwana, baada ya jana Diamondplatnumz kuzindua rasmi Wasafi Festival na alisema ya kwamba Wasafi Festival for the first time this time around itaenda kufanyika kule Mtwara, kwa sababu kwa mara ya kwanza wakati Wasafi Festival inaanzishwa pia ilifanyika kule Mtwara na it was sold out. Sasa amesema anatamani pia hata Harmonize awepo kwenye hiyo show kwa sababu everything starting kule Mtwara. First born wa Wasafi alikuwa ni Harmonize, anatokea Mtwara. First show ya Wasafi Festival ilifanyika Mtwara. Sasa kupitia Instagram page ya kwake Harmonize ameamua kulijibu hilo ya kwamba na nukuu, anasema okay, my Mtwara Vanemba Newala Chingonola Nkaledi Mkindani Magomeni sitokuwepo na haitotokea, asiwadanganye, lengo lake AJAZE ACHAMBE. Akaweka emoji ya kucheka, tumejaza kwao. Najua mna moyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitokuja tokea. Akamalizia na kusema kuswali naleke na emoji fulani za kucheka. Sasa design kama Harmonize ameamua clear the air kwamba Platnumz sawa, anahitaji Harmonize awepo kwenye hiyo show ya Mtwara, lakini kiukweli ni kwamba Harmonize hawezi kuwepo hapo. Lakini Konde Boy kupitia IG page yake hakuishia hapo. Design kama ana feel proud na ngoma yake ya Single Boy, kwa sababu Single Boy, yeah, we all know imefanya poa na inaendelea kufanya poa, lakini pia mule ndani asilimia 80 kama sio 90 Konde Boy ameimba Kiingereza. Sasa anazidi kutamba ya kwamba yeye ndo msanii mwenye ngoma ya Kiingereza ambayo inaimbwa ndani ya Tanzania na Watanzania na nje ya Tanzania. Kupitia Instagram page yake pale kwenye Insta story amesema Tetema is one of biggest song in history of Tanzania music industry. Congrats Blood Chui, but still ni wimbo wa Kiswahili. Let's talk about English song. Bless the guy out here. Respect my name, tag me after the real Jongwe. Yani design kama anaisifia ngoma ya Vanny Boy Chui ya Tetema kwamba ni ngoma kali, lakini ina record kibao za worldwide, lakini still ni ngoma ambayo imeimba Kiswahili. Yeye ana feel proud kuwa namba moja kwa sababu ngoma yake imeimbwa Kiingereza na inasikika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Chui na yeye alikuja kupitia Instagram page yake akasema, he, hivi still bado mnawaza kuhusu Tetema, mbona magoma yako mengi ndani? Yeah, design kama game inaendelea kuchangamka na kuchangamka all day every day kuhusiana na muziki wetu wa Tanzania na hawa vijana watatu Harmonize, Vanny Boy, Diamondplatnumz. Nimekusogezea hayo machache ambayo yametokea baada tu ya Diamondplatnumz ku announce Wasafi Festival this year. I go by the name El Nino Golden Poison Voice. Hii ni Washa Data, make sure umesubscribe YouTube channel yetu Lokoma TV.